Tumeamua kuanza kupeleka kesi mahakamani, na ndani ya miezi miwili tunadhani tunaweza tukapeleka kesi kama 10 Mahakama Kuu za kikatiba. Sasa tuliona tuwajulishe kesi hizi zikianza kuunguruma, nyie waandishi wa habari na wananchi muweze kuhudhuria na kufuatilia. Na kwa kweli tumeamua katika kikao chetu cha juzi kwamba tutaandika barua, actually imeshakuwa tayari. Tunaandika Mahakama Kuu hizi kesi ziendeshwe live kwa sababu inaruhusiwa, kwa sababu zitaleta mvuto mkubwa sana wa kisheria, lakini vile vile kwa wananchi wengi kutaka kufuatilia.
Sisi tunataka tupinge kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinawapa mamlaka wakurugenzi wa halmashauri za miji, wakurugenzi wa halmashauri za manispaa na majiji kuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi.
Kuna matatizo ndugu zangu, kuna matatizo makubwa ya sheria, kwa sababu huwezi kumruhusu mtu anokuwa anataka kupigiwa kura yeye ndiyo aamue referee, msimamizi wa hesabu atakuwa nani. Lakini wanasheria wetu wamekwenda bungeni, wamepasisha sheria na wameweka kama hivyo, na hakuna masharti yoyote kwenye sheria hiyo. Hakuna masharti kwamba msimamizi wa kura asiwe memba wa pati yoyote ya chama cha siasa, msimamizi wa kura awe mtu aina fulani, msimamizi wa kura, hakuna masharti yote.
Pati.
Mwisho unakuta kwamba wasimamizi wa kura wanavaa magwanda ya chama siku moja, siku ya pili wanavaa uniform za tume ya uchaguzi.